Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Evelyn Modesti, ni mshirika wa mahali hapa. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Bright kumponya na roho ya mauti.
Nani?
Bright huyu hapa wa kike, ndio.
Bright. Hao ni watoto wako?
Ndio.
Ni mapacha?
Wamefuatana tu.
Yupi mkubwa?
Bright wa kike.
Huyu mwenye t-shirt nyeupe?
Ndio.
Mwenye sweta ndio eh.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Jumatano ndipo alifunguliwa, kwa sababu aliumwa wiki mbili za nyuma zilizoisha, aliumwa kifua tu, akatumia dawa, akachomwa hata na sindano za Christabel, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya mpaka alishindwa kwenda shule.
Ndio.
Na usiku pia alikuwa halali, anapumua kwa shida. Sasa Jumatano nilikuja kanisani hapa nikiwa nimebeba picha yake. Baba akatamka akasema kuna mtu anafunguliwa kifua chake, amebanwa upande mmoja wa kifua, anashindwa kupumua.
Ndio.
Nikajikuta nimeanguka, ndipo nilipoenda nyumbani mtoto kuanzia usiku huo alianza kulala, alikuwa hawezi kulala kabisa.
Kwa hiyo akafunguka akawa salama.
Akawa salama.
Haya, mpe Yesu makofi.
Jambo la pili, namshukuru pia Mungu kwa kunipa ufadhili kwa ajili ya hawa watoto na mwenzake mmoja ambaye yuko shule. Mungu amenipa wafadhili kutoka kwenye shule za serikali na sasa huko shule za English medium kwa kufadhiliwa. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Amen.
Jambo la tatu pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu, baada ya kwenda shule kufadhiliwa, alikuwa analala shule. Siku moja dada yake aliota ndoto akasema ameona huyu akiwa ana hali mbaya sana, anaumwa, ndege inatafutwa akatibiwe, na yeye akiwa akiniuliza huyu mtoto kwa mama nitapona kweli? Nikamwambia tumwamini Mungu. Sasa dada yake akaniambia tuombe sana kwa sababu aliona watu wamejaa wanasikitika, wanasema ndege itafutwa akatibiwe, akatibiwe kwa haraka sana. Sasa baada ya mwezi tu kupita kama na nusu, tukapigiwa simu ameumia, amekatwa na chuma pembeni ya jicho. Nikamshukuru Mungu maana nikajua ni ile ndoto tuliyoota, kwa sababu Mungu amempigania, hakuumia kama vile tulivyoona, lakini Mungu akamsaidia akapona, akashonwa nyuzi chache, akapona kwa haraka sana ndani ya mwezi mmoja.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Kuna jambo lingine?
Jambo lingine pia namshukuru Mungu, mimi amenipa kazi. Kwa napitia hali ngumu, nafanya biashara ziendi, lakini kaomba Mungu akanipa kazi ya hoteli.
Kwa hiyo sasa unafanya kazi ya hoteli.
Ndio, namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa kwanza, alikuwa alipitia wakati mgumu, tuka apply mkopo akakosa, lakini akaja akapata, na akapitia pia changamoto nyingi, lakini Mungu amemsaidia katika hali zote hizo.
Mungu.
Amemaliza chuo juzi.
Kwa hiyo amepata kazi.
Amepata kazi baba, lakini ni amepata kazi kwa mkuu wa mkoa, lakini ameambiwa ni ya kujitolea kwanza, wakipimwa ili waangaliwe kama watapata kazi tena kwa sehemu nyingine.
Ni hatua nzuri. Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana mama. Mungu akubariki na uzao wako na watoto. Mungu awatunze sana. Amen. Mpe Yesu makofi.